Ndoto za Nuru. Msamiati. Ndoto. N D O T O. Ndoto. Trekta. T R E K T A. Trekta. Helmet. H E L M E T. Helmet. Burura. B U R U R A. Burura. Mhandisi. M H A N D I S I. Mhandisi.
Tazama mama, nimevaa viatu vya baba. Nataka kuwa mkulima.
Nini tena? Nuru, umevaa viatu vya babako? Utaanguka.
Hapana mama, ninataka kulima na kuendesha trekta kama baba. Tupate chakula kingi.
Vizuri sana mwanangu. Utalima kama babako. Tutapata chakula kingi na chengine tutauza.
Tazama mama, nimevaa koti lako. Nataka kuwa daktari kama wewe.
We Nuru, utaanguka na utajiumiza. Tazama sasa, unaburura koti langu. Nini tena mwanangu? Usichezee simu ya kakaako, atakasirika.
Hapana mama. Tazama, unaona? Napiga simu. Nataka kuuza duka kama kaka. Nataka kuagiza vitu kwa ajili ya duka. Tazama, tazama mama, nimevaa helmeti ya dada. Nataka kuwa mhandisi kama dada. Nataka kujenga barabara na majengo makubwa.
We Nuru, unataka kila kitu. Unataka kuwa mkulima kama babaako. Unataka kuwa daktari kama mamaako. Unataka kuwa mfanyabiashara kama kakaako. Unataka kuwa mhandisi kama dada yako. Utaweza kufanya yote hayo mwanangu?
Ndiyo mama, lakini kwanza nataka.
Unataka nini tena mwanangu? Utakichana kitabu changu.
Tazama mama, nasoma kitabu. Nasoma kitabu kikubwa kama wewe.
Vizuri sana mwanangu. Maneno kwenye kitabu ni magumu. Utaweza kuyasoma yote?
Kweli, maneno ni magumu mama. Je, wewe unaweza kuyasoma?
Ndiyo mwanangu. Nilianza na vitabu rahisi. Nilisoma, nikasoma na kusoma. Na sasa ninasoma vitabu vigumu zaidi.
Na baba na kaka je? Na dada je?
Wote walianza na vitabu rahisi. Sasa baba yako anasoma vitabu vya kilimo. Dada yako anasoma vitabu vya uhandisi. Kaka yako anasoma vitabu vya biashara. Na mimi nasoma vitabu vya udaktari.
Na nyote mnasoma magazeti?
Ndiyo, na vitabu vya hadithi pia.
Kweli, kusoma ni raha, unaweza kujua mambo mengi. Unaona mama, ninasoma. Nitalima kama baba. Nitatibu kama wewe. Nitafanya biashara kama kaka. Nitajenga barabara kama dada.
Kweli mwanangu. Soma Nuru. Soma mwanangu. Mwisho wa hadithi. Maswali. La kwanza, kwa nini Nuru alivaa viatu vya baba yake? La pili, taja matumizi ya simu. La tatu, unapenda kuwa nani? La nne, wazazi wako wanafanya kazi gani? La tano, kwa nini tunasoma vitabu?